Sehemu ya pili, mistari ya kujitabiria mema na baraka. Mstari wa kwanza, kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa kwanza. Mstari wa pili, Waibrania mlango wa 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mstari wa 3, Habakuki mlango wa 2 mstari wa 4 inasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mstari wa 4, kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14 na 13, 14. Mstari wa 13 nasema, nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena. Mstari wa 5, haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyangwa na watu. Mstari wa 5 katika kitabu cha, lakini sasa nimalizie mlango wa mstari huo katika mstari wa 14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mstari wa 5 sasa unasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 na mstari wa 18 nasema, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 18, hiyo ni mstari wa 6, nasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Katika mstari wa 7 kitabu cha Mathayo mlango wa 18 18 inasema, amini nawaambieni, yote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Mstari wa 8 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 18 nasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 9 katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kitabu cha Luka mlango wa 12 mstari 32, hiyo ni mstari sasa wa 10, nasema, msiongope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme ama huo ufalme. Aya, mstari wa 11 katika kitabu cha Isaya mlango wa 55 mstari wa 6 inasema, mtafuteni Bwana mahadamu apatikanapo, mwiteni mahadamu yu karibu. Ama mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Haya, mstari wa 12 unasema, uko katika kitabu cha Isaya bado, mlango wa 55 mstari wa 10 na 11. Mstari wa 10 nasema, maana kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni Na kumpa apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Mstari wa 13 kwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 14 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 139 na mstari wa 14 inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Mstari wa 15 ambao ndio wa mwisho katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 na mstari wa 8 inasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu.